Mtendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru meneja wa RUWASA kakaangu Njamkama. Kwa kweli pamoja na changamoto anafanya kazi kubwa, nianze kwa kumpongeza. Anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake
haki umpatie.
pambanaji.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kumuuliza kakaangu Njamkama, mimi nilifuatilia sana bajeti ya Aweso, waziri wa maji, wakati anawasilisha, nalizungumza mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kuzuia wananchi wasibambikiziwe bili za maji. Hilo lilikuwa ni agizo, lakini agizo lingine nililofuatilia kwa makini akasema wananchi wasikatiwe maji kwa sababu hawajalipia bili za maji, isipokuwa uwekwe utaratibu wa kulipia maji kidogo kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kuuliza kakaangu Njamkama, je, agizo la waziri wa maji la kutowakatia maji wananchi kwa sababu hawajamalizia bili ya maji linatekelezeka mpaka sasa? Na kama linatekelezeka, anafahamu kama vijana wake au wasaidizi wake wanaendelea na zoezi la kuwakatia maji wananchi hata kama anadaiwa shilingi 2,000? Juzi jana tu nimepokea malalamiko wananchi wamelipia kama siku mbili zilizopita maji, amebaki anadaiwa shilingi 4,000. Ghafla bomba ile gati ambayo inahudumia wananchi zaidi ya 100 wameenda wamefungiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua anafahamu hilo kama linaendelea huko, na kama anafahamu ni namna gani amejipanga kwa ajili ya kutekeleza agizo la waziri wa maji kaka yetu ndugu yetu Aweso. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ya uhakika muda wote. Mheshimiwa Sande, kuhusu wananchi ulipiaji wa bili za maji ni namna gani tutakuwa tuna wavumilia walipe kidogo kidogo. Nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri nalo hili amelijibia kwamba lazima wananchi walipie huduma ya maji, hilo liko wazi. Lakini tumekuwa na utaratibu wa kawaida wa siku zote wa kushirikiana na wadaiwa wadeni wetu kwamba bwana, wewe mwezi wa kwanza hujalipa, mwezi wa pili hujalipa, mwezi wa tatu hujalipa, kweli na huyo utaendelea kumvumilia mpaka lini? Kwa hiyo kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, hilo tunalitambua na tutaendelea kulisimamia, lakini niwaombe waheshimiwa madiwani muendelee kuwahimiza wananchi kulipia bili zao za maji. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi niwashukuru waheshimiwa wengi wananisaidia kuhimiza kwenye maeneo yao, akiwemo Mheshimiwa Bulindori kule, Mheshimiwa Hafidhi pale Kabanga, sina changamoto za ulipiaji wa huduma ya maji kata nyingi, Kasulo na maeneo mengine. Kwa hiyo niombe na wewe Mheshimiwa Sande, wananchi wako wahimize, badala ya kusema msikatiwe maji, Mheshimiwa Waziri ameagiza, wewe wahimize kwamba ile hela wakilipia ndio inayosaidia kuhakikisha kwamba mradi unajiendesha, lakini na kupata fedha ya kupanua, kuongeza kwa maeneo ambayo hayajafikiwa yaweze kufikiwa, kama maeneo yako ya Burambira na wapi kule kote tuweze kuwafikia, kwa sababu wasipolipia hatutawafikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Sande, naomba nawe ulichukue kwa namna hiyo, ndugu yangu, kaka yangu, endelee kunisaidia kuwahimiza wananchi walipie huduma ya maji. Mheshimiwa Zawadi, shemeji yangu, ni kweli eneo la Kigando kwa kweli una changamoto kubwa pale kwako ya kupata maji, na wewe pamoja na Mheshimiwa Yusufu mmekuwa mkinifuatilia kuona ni namna gani tutatengeneza pale wananchi wapate maji, lakini na wewe mwenyewe. Lakini waheshimiwa madiwani, kama nilivyosema, tuna changamoto ya kifedha kwa maana ya RUWASA, na uzuri waheshimiwa hawa tunaongea mara kwa mara, tunapambana tuone ni namna gani tuweze kutekeleza, kwa sababu kweli inaumiza. Mheshimiwa diwani kwake hana maji, ni changamoto kubwa, hana maji ya kutumia pale nyumbani, lakini naamini shemeji yangu tutapambana na kadiri tunavyoshirikiana hii changamoto tutaweza kuitatua. Na wewe uhalisia unaujua, naomba uendelee kunivumilia na tuendelee kuwasiliana kama ilivyo siku zote, ili jambo tutalikamilisha na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ameshauri pia kuendelea kusimamia vile vyombo vya watoa huduma kuhakikisha kwamba hizi changamoto nyingine wanazikamilisha wao badala ya changamoto zote kuja huko wilayani. Na kushukuru mheshimiwa, Hilo tunaendelea nalo na tutaendelea kuliongezea mkazo kuhakikisha kwamba zile jumuiya zinakusanya, zinafanya kazi na zinaweza kuongeza na kupanua miradi kuwafikia wale wengine ambao hawajafikiwa. Na mimi niwashukuru waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kupitia kwenye hivi vyombo vyetu vya watoa huduma ngazi ya jamii. Mheshimiwa Mkiza, jambo lako la Mrunyinya nimelichukua na kama tunavyowasiliana wakati wote tutapanga siku tuende tuone tunaweza tukalifanyaje ili kuokoa ndugu zetu wa Mrunyinya kwa jambo hili ambalo umeishauri Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa James, Mheshimiwa Diwani wa Nyamiaga, ninakushukuru na kwa pongezi zako, lakini.